ZELENSKY asema hakuna uwezekano wa vita kusimama. Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY amesema kwamba hakuna uwezekano wa kusitishwa kwa muda wa vita kati ya nchi yake na Urusi, akionya hatua hiyo itaiwezesha Moscow kujiimarisha na kuwa na uwezo mkubwa zaidi. Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY ametoa matamshi hayo akiwa ziarani nchini Estonia, kituo cha pili cha ziara yake kwenye mataifa matatu ya kanda Baltic yenye dhamira ya kutafuta nyongeza msaada wa kijeshi kwa nchi yake. Kwenye mkutano wa mjini Tallinn akiwa pamoja na Rais Alar Karis wa Estonia, ZELENSKY amesema, tutoe mapumziko, tufanye bahati nasibu, tuipe Urusi miaka miwili au mitatu, hilo litawapa uwezo wa kutusambaratisha baadaye. Kwa kweli hatuwezi kuchukua uamuzi kama huo wa kubahatisha, alisema ZELENSKY. Matamshi ya kiongozi huyo ambaye ameelekea huko Latvia yanaashiria kutokuwepo uwezekano wa kusimama kwa vita kati ya Ukraine na Urusi ambayo mnamo Februari 24 mwaka huu vitatimiza mwaka wa pili. Sasa tuendelee na katika taarifa zetu za vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, tuelekee kwa mmoja ya kiongozi aliyewahi kuwa rais wa taifa la Urusi, na huyu si mwingine ni Medvedev, ambaye kwa sasa ni naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi. Dmitry Medvedev anasema ongezeko kubwa la idadi ya watu wanaojitolea kujiunga na jeshi la Urusi limeifanya Kiev kuanza uhamasishaji wa kulazimishwa. Anasema kwa kuzingatia taarifa zinazoingia, idadi kubwa kama hiyo ya watu wa kujitolea ambao wameamua kusimama kwa ajili ya ulinzi wa nchi yao imekuwa na hisia sahihi kwa adui yetu. Anasema inabakia kuonekana wapi haya yote yatawapeleka. Sisi tutaendelea na kazi yetu. Hiyo ni kauli ya Dmitry Medvedev. Vile vile hajiishi hapo, pia anasema majaribio ya Ukraine ya kuharibu mifumo ya makombora ya Urusi kwa kurusha makombora masafa marefu ya magharibi yanaweza kusababisha mwitikio wa nyuklia. Anasema ikiwa Kiev itaaminika, alionya, mbinu bora zaidi ya kupambana na Urusi ni kuharibu mifumo ya kurusha katika eneo la nchi hiyo kwa makombora ya masafa marefu yaliyotolewa na magharibi. Hii ina maana gani? Jambo moja tu, wao mamlaka ya Ukraine wataendesha hatari ya kuamsha aya ya 19 ya kanuni za msingi za sera ya serikali ya Urusi katika uwanja wa kuzuia nyuklia. Uchokozi dhidi ya Urusi kwa matumizi ya silaha za kawaida wakati uwepo wa serikali unatishiwa. Alibainisha kuwa mashambulizi dhidi ya warushaji makombora wa Urusi hayana uhusiano wowote na haki ya kujilinda. Kwa kweli wanatoa sababu za wazi kwa Moscow kutumia silaha za nyuklia dhidi ya Kiev. Warithi wote wa Hitler, Mussolini, Petain na wengine katika Ulaya ya leo ambayo inaunga mkono wa Nazi kwa Kiev wanapaswa kuzingatia hili, Medvedev aliongeza. Wakati hayo yakiendelea kwa naibu mwenyekiti huyo wa kamati ya ulinzi ya taifa la Urusi Dmitry Medvedev, kwingineko ni kwamba Marekani inaelezwa kuwa imenaswa nchini Ukraine kutokana na kujidanganya kuhusu uwezo wake wa kiviwanda. Mwanahistoria na mwanaanthropolojia Emmanuel Todd anasema kwenye mahojiano na shirika la utangazaji la BFM TV. Anasema Marekani imeingia katika mtego nchini Ukraine na kujikuta kwenye kitovu cha makabiliano na Urusi. Mtego huu uliibuka kutokana na utaifa wa Kiukraine, dhana potofu za Washington kuhusu uwezekano wa kusababisha Urusi kutoweka na kutoweza kuona hali mbaya ya Urusi, uwezo wake wa viwanda. Magharibi yamelaani Ukraine kwa mateso mabaya kwa kuingiza ndani yake udanganyifu kwamba ina njia za kutosha kuiunga mkono Kiev katika vita. Wamarekani sasa wanasema kwamba wanaenda kutengeneza makombora ya Patriot nchini Ujerumani. Hii bila shaka inatokana na ukweli kwamba hawawezi kutengeneza wenyewe, kwani hawana tena rasilimali muhimu za viwanda. Anaamini kwamba moja malengo ya Washington ni kuzuia maelewano kati ya Urusi na Ujerumani. Kulingana na msomi huyo, Marekani inafuata sera ya ugaidi wa kijiografia. Anasema sera hii inaelekea kushindwa. Anatabiri Magharibi yatapoteza. Todd anahakika kwamba katika njia ya kutoka kwa vita hivi, kila mtu atalazimika kutambua kuwa mamlaka za ulimwengu zinadhoofika na idadi ya watu inapungua. Marekani italazimika kuachana na matamanio ya kifalme, kujiondoa kutoka Asia na maeneo mengine yote ambayo yamechochea migogoro. Kuhusu uharibifu wa serikali nchini Marekani, Todd alionyesha kushushwa hadhi kwa wasomi wanaotawala nchini Marekani. Anasema, nimechambua kwa kina hali ya tabaka tawala nchini Marekani. Wawakilishi wa tabaka hili hawana maadili, wanapendelea vita na pesa tu, wangependa kuzua machafuko huko Eurussia. Anaamini jambo bora zaidi ambalo linaweza kutokea kwa Europa ni kujiondoa kwa Marekani. Mtafiti huyo anaona hamu ya mara kwa mara ya Washington ya kuchochea migogoro duniani kote kuwa hatari sana.
Katika karatasi yangu ninaonya dhidi ya kuchukizwa na ukafiri nchini Marekani, ambayo mara kwa mara inatafuta vita na ghasia. Tabaka tawala limepoteza mfumo wake wa Kiprotestant, haijui linaenda wapi na linaendelea kuzusha migogoro kila mahali. Kumbuka Todi ni mwanahistoria wa Ufaransa, ni mwanasosiolojia na mwanaanthropolojia. Ni mtu muhimu katika kazi zake pia. Kumbuka huyu ni mwanahistoria wa Ufaransa, mwanasosiolojia na mwanaanthropolojia. Kwingineko, chombo cha habari cha Marekani CNN inasema Ukraine inapokea kutoka nchi za magharibi zinazoshikiliwa kwa mkono wa kombora la kupambana na anga la Stinger kutoka wakati wa vita vya Afghanistan mwaka 1979 hadi 1989. Wanajeshi wa ulinzi wa anga wa Ukraine waliambia kampuni ya TV kwamba wamepokea kutoka magharibi makreti yasiyo na sanduku ya makombora ya kupambana na anga ya Stinger yaliyotolewa na magharibi ambayo yalitolewa wakati wa ushiriki wa askari wa Sovieti katika vita nchini Afghanistan, na anasema kwamba ni walikuwa wakubwa kwa miongo kadhaa kuliko baadhi ya askari na vikosi vya jeshi vya Ukraine. Tangu Urusi ilipoanzisha operesheni yake maalum ya kijeshi, nchi za magharibi zimeongeza mara kwa mara usafirishaji wa silaha kwa Ukraine. Wakati huo huo, Kiev inauliza kila mara washirika wake vifaa vya hali ya juu zaidi, ndege za kivita za Amerika na makombora ya masafa marefu. Hata hivyo, vyombo vya habari vya magharibi hivi karibuni vimeanza kuchapisha uvujaji zaidi na zaidi wa makala za uchambuzi kuhusu uchovu wa washirika wa magharibi na hali ya karibu na Ukraine na kupunguzwa ujao kwa kiasi cha misaada iliyotengwa kwa Kiev. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Ipo taarifa pia kutoka Jamhuri ya Czech ambayo inasema Urusi ina faida ya 8-1 dhidi ya Ukraine katika matumizi ya ndege zisizo na rubani wakati wa operesheni maalum ya kijeshi. Tovuti ya habari ya Czech inaripoti Alhamisi ikinukuu chanzo cha kijeshi ambacho hakikutajwa jina karibu na hali hiyo. Ni 8 hadi 1, na makadirio hayo yanatoka kwa vikundi kadhaa vya Kiukraine vilivyowekwa kwenye mstari wa ushiriki kulingana na idadi ya ndege zisizo na rubani za Urusi zinazoshambulia. Chanzo kilisema Kremlin ilianza kuwekeza kwa kiasi kikubwa katika uzalishaji na maendeleo ya UAV, na hii inaonekana katika kuongezeka kwa idadi yao. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba inaelezwa Ukraine itahitaji ufadhili mkubwa kiasi cha dola bilioni 42 mwaka huu. Msemaji wa IMF Julia Kozak ametangaza hayo katika mkutano wa kawaida kwa waandishi wa habari. Kuhusiana na maswali kuhusu ufadhili, mahitaji ya ufadhili ya Ukraine yanasalia kuwa makubwa kwa mwaka 2024. Tunatarajia kwamba tunakadiria kuwa nchi itahitaji ufadhili wa takriban dola bilioni 42, ikiwa ni pamoja na msaada rasmi wa wafadhili wa takriban dola bilioni 32. Na bila shaka ni muhimu kwamba wafadhili na washirika wa Ukraine wahakikishe kwamba ahadi zao za kifedha zinatimizwa na kwamba Ukraine inapokea ufadhili unaohitajika kusaidia utulivu wa uchumi mkuu. Kozak alibaini kupungua kwa mfumuko wa bei nchini Ukraine kutoka karibu asilimia 27 mnamo 2022 hadi asilimia 6 mnamo 2023. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Tume ya Ulaya inasema kwamba bado haijaanza mazungumzo na Ukraine juu ya kukubaliwa kwake katika Umoja wa Ulaya. Msemaji wa EC Anna Pisonero anasema, nikimnukuu, anasema Tume ya Ulaya kwa sasa inazingatia wakati wa kuzindua na inashughulikia hatua zinazofuata kulingana na hitimisho la Baraza la Ulaya. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, naibu mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya taifa la Urusi anasema kuwekeza katika kujenga uwezo wa sekta ya ulinzi itakuwa eneo muhimu la kuzingatia kwenda mbele. Anasema kutekeleza miradi ya uwekezaji ili kuongeza uwezo wa jeshi, viwanda kutakuwa katika eneo la kuzingatiwa mahususi. Ni muhimu miradi hii ya uwekezaji ikamilike ndani ya muda uliopangwa. Kwa hivyo ningewaomba wenzetu kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara kuwasilisha ripoti ya kila mwezi ya muhtasari wa maendeleo katika shughuli hizi pamoja na hatua muhimu na makataa ya miradi. Mwisho wa kumnukuu. Hungary inaelezwa kwamba haikutia saini taarifa hiyo iliyofadhiliwa na karibu nchi 50 za Magharibi kulaani madai ya uhamisho wa silaha kutoka Korea Kaskazini kwenda Urusi kutokana na ukosefu wa ushahidi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Hungary, Matt Pakzolai, anasema misimamo ya Hungary na Slovakia ni sawa kabisa. Aliandika akijibu ombi la kutoa maoni juu ya msimamo wa Hungary kuhusu taarifa ya nchi za Magharibi pamoja na taarifa juu ya mada hii na waziri wa mambo ya nje wa Ulaya wa Slovakia. Mnamo Januari 10, Blanar alisema kuwa Slovakia haikuwa imetia saini hati hiyo kwa sababu ya ukosefu wa ushahidi, lakini ilikuwa tayari kutia saini ikiwa ushahidi utatolewa. Kwingineko, katika uwanja wa kivita, inaelezwa kwamba Mamluki wa Kipoland amejeruhiwa. Mamluki wa Kipoland aliyejeruhiwa ambaye alipigana upande wa jeshi la Ukraine na alikamatwa na wanajeshi wa Urusi katika mkoa wa Kherson anataka kutokuwa na uhusiano zaidi na wanajeshi wa Ukraine. Gavana wa eneo hilo Vladimir Saldo anasema. Mamluki huyo wa zamani wa Poland ambaye wanajeshi wetu walimkamata karibu na Krynky anasema kwamba hataki tena kuwa na uhusiano wowote na wanajeshi wa Ukraine. Ni mvuto wa pesa ndio uliomsukuma kushiriki kwenye operesheni za kijeshi upande wa serikali ya Ukraine. Lakini hali kwenye uwanja wa vita iligeuka kuwa mbaya zaidi kuliko vile alivyotarajia. Sasa David anawaonya watu wake wa Poland dhidi ya kurudia makosa yake na kuhatarisha maisha yao kwa pesa, kwa sababu wa Ukraine hawakuchukua hatari yoyote kumwokoa kwenye uwanja wa vita, lakini walimwacha tu afe kutokana na majeraha yake. Ni Warusi waliomtoa kwenye uwanja wa vita na kumpatia msaada wa matibabu, Saldo aliandika kupitia mtandao wake wa Telegram. Vile vile, vikosi vya kituo cha mapigano cha Urusi vimedhoofisha mzunguko wa wanajeshi wa Ukraine karibu na Torskoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk na kumlazimisha adui kurejea kwenye nafasi za awali, msemaji wa kundi la vita Leonid Sharov anasema. Afisa huyo wa jeshi ameongeza kuwa jeshi la anga na mizinga jeshi hilo lilishambulia vituo vitatu vya makamanda na waangalizi na ngome tano za adui, na vile vile kwenye vikundi vya askari na vifaa kutoka kwenye brigedi za 63 na 66 za jeshi la Ukraine karibu na Chervonaya Dibrova na misitu ya Serebryanskoye. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Nikupeleke pia kwenye uwanja wa kivita ambako huko ni kwamba jeshi la Urusi limepiga maghala mawili ya silaha za Ukraine kwenye muda wa saa 24 zilizopita, Wizara ya Ulinzi imeripoti. Kwenye eneo la Donetsk, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza hadi wanajeshi 260 kwenye eneo hilo katika siku iliyopita. Na hiyo vile vile kwenye eneo la Kupiansk, vikosi vya Urusi vimezuia mashambulizi manne ya Ukraine kwenye eneo la Kupiansk. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.